Watu wasiojulikana wamechoma moto na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwemo kwenye nyumba ya Bi Felicia Masao wa kijiji cha Mnini, kata ya Uru Mashariki, wilaya Moshi, mkoani Kilimanjaro kwa kumtuhumu kuwa ni mshirikina. Mwandishi wetu James Paul anaripoti kutoka Moshi.
Bi Masawe amesema chanzo cha tukio hilo ni chuki binafsi katika familia yao, ikiwemo kumhisi kuwa ni mshirikina, mambo ambayo yajitokeza baada ya kufiwa na mumewe mwaka 2008, na ameandika barua ya kuomba msaada ofisi ya mkuu wa wilaya Moshi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa wetu wa Taifa Magufuli, taarifa hizi nimeshazitoa kwa mkuu wa wilaya na nimeshaandika barua ya kusaidiwa mimi mama mjane, maana nyumba imeungua kabisa, hakuna kilichobaki. Nyumba iliunguzwa moto na bahati sikuwa ndani kama mara ya kwanza. Nimeona mwenyewe kwa viashiria na kuona haya ni matukio, mtu akishakuwa na chuki binafsi anaunguza nyumba kwa mipango.
Mtoto wa mjane huyo Bi Sia Masawe anaishi manispaa ya Moshi amesema hilo ni tukio la pili baada ya kunusurika hivi karibuni wakati chumba anacholala mama yake huyo kuchomwa moto na watu wasiojulikana, na kwamba alipofika nyumbani alikuta moto huo umetanda vyumba vyote vya nyumba hiyo.
Hiyo hili tukio sio tukio la kwanza, na mara nyingi ni ndugu zetu wamekuwa wakitupigia vita. Hata tukio la kwanza walihusika hao, na lengo ni kwamba wanamtuhumu mama yetu ni mchawi, wanamuita ni mchawi kwa sababu ambazo hatuzijui. Kwa hiyo tunaomba Rais wa Tanzania tusaidie kupitia na mama yetu wa mkoa, Mama Anna Mbwira, aweze kumsaidia mama yetu, kwa sababu tumeshaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada, kueleza haya na inafahamika.
Mashuhuda wa tukio hilo akiwemo dada wa kazi Bi Rehema Uiso amesema siku ya tukio hilo mbwa wawili wa familia hiyo walianza kubweka alfajiri, jambo ambalo si kawaida yao, hadi saa 1:30 asubuhi, na ghafla waliona moto ambao ulidumu kwa zaidi ya saa 7 hadi saa 8 mchana na kuteketeza kila kitu ndani ya nyumba hiyo.
Wakati tunakimbiza mbwa nje ya fensi, kabla hawajaingia ndani, tumerudi ndo tukaona moto unawaka kwenye chumba hichi hapa. Moto ulikuwa mkubwa sana. Bibi alimpigia huyo mtoto wake anaishi Rau ambaye anaitwa Sia, akapanda na vijana wa bodaboda wakatusaidia kuzima moto.
Kutoka kijiji cha Mnini, kata Uru Mashariki, wilayani Moshi, mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.